Zahanati.
Mtazamaji wa Tumaini Television, pasina shaka ni mzima wa afya kabisa, lakini kama afya ina mgogoro, mimi nikupe pole. Lakini kukutana na mimi katika darasa letu huru la zahanati, ijue afya yako, afya ni mtaji, pasina shaka na utapata kitu na ukarejea katika afya yako ikawa imara kabisa. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, kuniita Woman of Grace, utakuwa umepatia zaidi. Lakini pia ni kushukuru wewe mtazamaji wangu kwa maoni, ushauri na ujumbe ambao unanitumia mara kwa mara na ufuatilia, na wale ambao wanafanikiwa kuwajibu kama hivyo na wajibu na kuwaunganisha na madaktari husika. Endelea, usikate moyo, usikate tamaa kama na wewe hujajibiwa. Nafasi bado ipo. Karibu, leo tupo katika hospitali hii, ni dispensary inaitwa Peking Healthcare Dispensary. Hawa wanapatikana maeneo ya hapa Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Huenda wewe ni muhanga ama wako watu ambao wanapitia changamoto kama hiyo ya ugonjwa wa kisukari ama diabetes. Kwa hiyo utaweza kujifunza kitu, ujue ni nini cha kufanya ili uweze kuepukana na ugonjwa huu ama uweze kuishi kwa namna gani ukiwa tayari umeshapata tatizo hili la ugonjwa wa kisukari. Nipo na daktari hapa. Daktari, habari za leo?
Salama, karibu.
Asante. Habari za hapa Peking Healthcare?
Hapa tupo na tunaendelea kuona wagonjwa, tuko katika kazi.
Okay, sawa.
Yeah.
Watazamaji wangependa kufahamu majina yako na nafasi yako hapa.
Kwa majina anaitwa Dr. Rajab Mashinde, ya ni daktari ambaye ni MD, ya ni ngazi ya degree. Yeah. Karibu.
Asante. Daktari, leo tungependa kufahamu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Tunaposema kisukari, tunamaanisha nini? Au ni ugonjwa wa aina gani huu kisukari?
Yaani kisukari ni ugonjwa ambao si mmoja. Kisukari, ukisema neno kisukari unaweza ukasema ni neno moja, lakini kisukari ni mkusanyiko wa magonjwa mengi ambayo yanaambatana kupanda kwa sukari katika mwili wako, sana sana katika damu. Kwa unakuta katika damu ya mhusika inakuwa iko sukari nyingi kupita kiasi, ambayo sukari hiyo inaweza ikapimwa na kufahamika imezidi au haijazidi. Kuna aina jinsi ya kupima kufahamu mgonjwa ana kisukari au la. Na sukari ambayo tunatumia sana kwenye kupima, kuna aina za sukari, kunaweza kupimwa viwili vikubwa ambavyo tunavifanya, kuna kimoja kinaitwa fasting blood glucose. Hii unafanya kipimo ukiwa mgonjwa hajala katika masaa 7. Baadhi ya vitabu vinasema masaa 7, wengine wanasema mpaka masaa 8 awe hajala kabisa, sana sana asubuhi. Unajua tusema ukakaa mchana mpaka jioni usije kupima sukari, hapana. Kwa hiyo mtu akiamka asubuhi akafanya kipimo hicho, anakuwa amefanya kitu kinaitwa fasting blood glucose. Anaangalia sukari yake katika damu wakati hajala chochote katika masaa hayo akiwa ameamka. Nyingine pia ni random blood glucose. Hii inafanyika wakati mgonjwa wako akiwa amekula, ametoka kula, atakafanya hicho kipimo na akapata majibu, akasema kwamba ni mgonjwa ana shida ya sukari kupanda au sukari iko kawaida, wakati mwingine hata sukari kushuka. Kwa hiyo tunatumia vipimo viwili vya haraka katika sehemu zetu nyingi za hospitali. Japo kuna vipimo vingine, lakini katika huko mbele nitakuelezea vipoje hivyo vipimo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tukisikia sukari, amepata kisukari, watu wanaona ni kitu fulani likubwa, ni ugonjwa likubwa, mtu huyu hawezi kupona, akishapata kisukari basi ndo basi tena. Na imani tutayajua mengi zaidi huko baadaye. Lakini ningependa kufahamu ugonjwa huu wa kisukari uko wa aina ngapi, na je, unaambukizwa ama nini chanzo chake?
Okay, kisukari kitaalamu, kisukari tunafahamu sana huwa kisukari kipo cha aina mbili, ambao tunafahamu kuna kisukari namba 1 na kisukari namba 2. Kwa kisukari namba 1 ni kisukari ambacho kinapata watu ambao katika umri mdogo, akiwa mtu bado mtoto mdogo ndo anapata kisukari namba 1. Hichi kisukari namba 1 huwa kinaweza kuwa cha kurithi wakati mwingine, lakini theory nyingi zilielezea kwamba mgonjwa wa kisukari namba 1 anapata kisukari cha aina hiyo akiwa mdogo endapo atapata infection ambayo mwili kwenye kuclear utashambulia seli zake ambazo zinazalisha insulini. Sasa kisukari, nikisema insulin maana yake nimefika sasa kwenye topic husika ya kisukari. Kisukari unapoelezea unamaanisha insulini. Insulini ni aina ya kemikali ambayo inaweza kusafisha wewe sukari ionekane iko juu au iko chini. Sasa je, turudi kwenye kisukari namba 1. Kisukari namba 1 nimekuambia anapata mtu akiwa mdogo.
Na pengine naona siku hizi hadi watoto wanazaliwa tayari wana sukari.
Yes, mtoto akizaliwa akiwa na sukari, hiyo ni topic ya mama akiwa mjamzito ana sukari, anaweza akapata mtoto akizaliwa atapata kitu cha hypoglycemia, lakini baada ya muda atapata kisukari na possibility ya kupata kisukari. Ila hicho ni kisukari namba 1 akiwa mdogo sana sana, ni katika umri mdogo, though wanasema watu wengine inaweza ni chini ya miaka 20, lakini lecture nyingi na watu kibao wanasema kwamba akiwa mdogo anaweza kaugua infection ikapelekea kwamba kinga yake ikashambulia seli ambazo zinazalisha insulin, ambayo insulin kazi yake ni kutoa sukari katika damu kuleta katika seli. Kwa hiyo insulin ikifeli, ikiwa haipo katika damu ya mhusika, maana sukari itapanda. Huyu mtu anajulikana akiwa mdogo yuko na kisukari. Kwa sababu gani? Sukari imezidi katika damu yake. Na ndio maana ya kisukari ni kwamba ni damu kuwa na sukari nyingi kupita kiasi. Ya. Sasa hiyo ni kisukari namba 1. Kisukari namba 2 ni kisukari ambacho anakipata mtu akiwa na umri mkubwa. Na kisukari namba 2 ndio ambacho kipo sana kwenye jamii yetu. Katika general population wanasema kwamba 10% wagonjwa wanapata kisukari namba 1, lakini 90% iliyobaki ni kisukari namba 2. Ambacho kisukari namba 2 unakipata katika mfumo wa maisha yetu ya kila siku tunayoyaweka, ambacho pia inatokea kwa mfano mtu anaishi maisha ambayo hafanyi mazoezi, anaongezeka uzito kupita kiasi, anakula vyakula ambavyo ni unhealthy diets. Huyu mtu anaingia katika shida kupata kisukari namba 2 endapo umri wake pia unafika miaka 40 na kuendelea, kwamba sukari yake inakuwa haishuki kuwa katika normal. Normal ni ipi? Tunasema ni 3.5 mpaka 7.8. Hii ndio sukari normal mtu akiwa hajala chochote. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa na sukari zaidi ya hiyo akianzia miaka hiyo ambayo ni 40. Maana ni sukari huku namba 1 ni watoto, namba 2 ni watu wazima, kutokana na maisha yao jinsi yalivyo. Lakini pia kisukari hakiishia hapo kusema kwamba kuna aina moja ya kisukari hiyo na namba 2. Kisukari pia kinaendelea kuchambuliwa na wataalamu wengi na kusema kwamba kisukari kinaweza kikawa katika mfumo wa kitu kinaitwa LADA. Kuna kitu kinaitwa LADA na kitu kinaitwa MOD. Hizi ni terminology za kitaalamu ambayo tunasema LADA ni kwamba ni latent autoimmune diabetes of adult. Unakuta mtu ni mtu mzima lakini anapata kisukari namba 1, sio kisukari namba 2 cha mtoto. Maana inamaanisha kwamba huyu mtu pia alipata autoimmune reaction, seli zake zilienda zikashambulia seli ambazo zinazalisha insulin. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu mzima lakini anapata kisukari namba 1. Kuna vipimo vinafanyika na kuconfirm kwamba ana kisukari namba 1 lakini ni mtu mzima. Umeona, ukienda haraka haraka utasema kuna type namba 1 ya watoto, type namba 2 ya watu wazima, lakini pia kuna watu wazima wanapata kisukari namba 1.
Cha watoto.
Lakini pia kuna watu wana umri mdogo wanapata kisukari namba 2. Hii inaitwa ni MOD, ni maturity onset diabetes of youth. Yaani watu ambao wana umri mdogo wanapata kisukari namba 2 cha kiutu uzima, ambao unakuta labda ni old, ni mtu ambaye ana miaka labda tuseme, kwa sababu tunasema siku hizi kisukari kinapeleka kwa watu ambao kuanzia miaka 40 tulikuwa tunasema, lakini inaweza kutokea miaka 30.
Cha utu uzima hicho.
Kwa hiyo watu wengi wanasema sasa kwamba kisukari ambayo inaweza kati ya miaka 30, lakini pia mtu akiwa chini ya miaka 30 mpaka miaka 18 au 17, 15 akapata kisukari hapa, anapata kinaitwa MOD, yani maturity onset diabetes of youth. Ni kijana mdogo anapata kisukari namba 2. Kwa hiyo hapo ni kisukari hicho, ni concept ambazo unaweza ukachukua ukazitoa pembeni, lakini nazo zipo katika kisukari. Lakini pia kisukari kinaendelea kutambuliwa zaidi. Kuna kisukari cha mama mjamzito. Uwezekano wa mama mjamzito kupata sukari upo. Inaitwa gestational diabetes. Huyu mama mjamzito anapata sukari inakuwa zaidi ya kupita kiwango, na watu wa mama wengi hawawezi kugundua hichi kitu. Huwa wanakuja kugundua muda ukiwa umeenda. Hata mtu wa kawaida kugundua na sukari ni kazi endapo afanye check up. Inawezekana mama mjamzito ameenda kliniki tu kawaida kufanya kipimo labda cha mkojo, akakuta mkojo wake na sukari. Hapo ndo anaweza akafikiria kuna aina ya kisukari cha mama mjamzito, ataenda kwenye vipimo na kuweza kufahamu. Kwa hiyo hii yote mama anapoenda kliniki inabidi askani. Lakini je, mama yupi anapata sukari hii? Ni mama ambaye unakuta kwamba alishawahi kuwa na history ya kupata mtoto labda mkubwa kwa uzito mkubwa zaidi ya kilo 4, lakini pia mama huyu inawezekana huko nyuma alishawahi kupata hii shida akaignore. Lakini mama huyu pia inawezekana anaishi maisha yale yale ya kisukari namba 2, kwamba hafanyi mazoezi aina yoyote, uzito unaongezeka, na pia mama huyu unaweza kukuta anakula vyakula katika mpangilio mbovu. Inactivity ndo swala ambalo linakuja sana siku hizi. Mtu ajishughulishi, afanye mazoezi, maisha yetu yamebadilika, AC kwenye gari, hatuwezi kutembea. Sasa unakuta akiwa na ujauzito Na pia akiwa mama mjamzito, kuna baadhi ya kemikali zinazalishwa kustopisha sukari isiende katika mwili wake sana, ibaki katika damu ili iweze kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo ikibaki pale, kuna chance ya sukari kupanda na vyakula anavyokula. Umeona? Kwa hiyo kisukari cha mama mjamzito nacho ni aina ya kisukari.
Na huwa inapelekea wakati mwingine pia mtoto anayezaliwa kupata kisukari.
Yes, sasa hii in the future mtoto aliyezaliwa na mama mwenye kisukari, in the future huyu mtoto atakapata kisukari.
Okay.
Yeah, ana chance hiyo ya ana chance, sio complete 100%, lakini ana chance huyu mtoto, sababu akiwa ndani ya mama huyu mtoto tayari mwili wake unaanza kuwa na sukari nyingi, sababu sukari itatoka kwenye mama, kwa damu ya mama kwenda kwa damu ya mtoto kupita pale kwenye placenta. Ikifika kule ndani kwenye mzunguko wa mtoto ina trigger kongosho ya mtoto kuzalisha insulini, lakini wakati mwingine unakuta inapokuja inahitaji kupunguza ile sukari nyingi, itaconvert ile sukari kwenda katika mfumo wa mafuta na kusababisha organ zikue kubwa. Kwa hiyo mtoto atakuwa mkubwa akiwa ndani ya mji wa mama, atazaliwa na kilo nyingi, na wakati mwingine asifike tema, akawa mkubwa zaidi mpaka amua kumtoa kwa cesarean section.
Ndio maana naona siku hizi kuna baadhi ya hospitali wana mtoto akizaliwa na uzito mkubwa zaidi wanawatenga kwa ajili ya vipimo zaidi.
Yes. Yeah. Sababu mtoto huyu akizaliwa sukari ilikuwa ndani ya damu ni nyingi, akitoka nje, tambua insulin bado ipo, kazi yake ni kupunguza sukari katika damu kupeleka katika ogani zake. Kwa hiyo akiendelea kufanya hivyo itapunguza sukari kabisa na mtoto atapata hypoglycemia kipindi hicho. Kwa hiyo mtoto huyu anaweza kuwa katika hali ya sukari yake kushuka, na sukari ya kushuka ndio bado inaua hapo hapo kuliko sukari ya kupanda. Kwa hiyo mtoto huyu lazima abaki katika wodi na aangaliwe katika muda husika ili aweze kuruhusiwa akiwa yuko vizuri. Hiyo ni aina ya kisukari pia. Na pia kuna aina ya kisukari kingine ambacho tunakiita ni drug, tunaita ni secondary diabetes. Yaani unapata kisukari kutokana na kitu kingine. Endapo unawezekana mtu anapata kisukari labda kutokana na kuna dawa anazitumia. Kuna baadhi ya dawa zina side effect ya kupandisha sukari katika muda, ukitumia muda mrefu bila kufuatilia vipimo. Ndio maana mgonjwa anaye labda na magonjwa mengi, tuseme labda ana dawa, ana pressure, anapotumia dawa za pressure katika muda mrefu, mgonjwa huyu anashauriwa kufanya vipimo kila baada ya miezi 3. Lengo ni kuangalia hivi vitu vingine kwamba ile dawa anaitumia, je, inamletea shida? Ambapo kama inamletea shida huyo mgonjwa, shida mojawapo inaweza ni kupandisha sukari. Kwa mfano dawa zinaitwa diuretics ambazo unatumia mgonjwa wa pressure kupush maji yatoke nje, kupunguza maji ya damu yasiwe mengi ili kupunguza moyo usifanye kazi, yani pressure ishuke. Sasa mgonjwa huyu endapo atatumia hizi dawa kwa muda mrefu, kuna wengine zinawapa side effect ya hyperglycemia, sukari kupanda. Je, ikiwa ni muda mrefu na hataki kwenda kufanya vipimo kliniki, anachukua dawa tu siku zote, atakuja kujikuta anapata kisukari kwa sababu ya kutumia dawa. Kwa hiyo inaitwa ni drug induced diabetes. Ni aina ya kisukari ambayo kutoka nini katika secondary diabetes. Na mgonjwa huyu anaweza kupata pia mwingine kupata sukari kwa njia ya second. Inawezekana labda una ugonjwa wa hormone kama Cushing syndrome. Sema Cushing syndrome huwezi ukanielewa, watu wengine
Kwa kizungu zaidi, kitaalamu zaidi.
Cushing syndrome, kama mtu anakuwa na ugonjwa ambao anakuwa na high, ana shida ya metabolic activities, unakuta zina uwezo, kuna vitu vinaitwa epinephrines, kuna kemikali hizo ambazo zinasababisha mgonjwa ambaye ana hiyo shida aweze kuacha kutumia sukari yake katika damu ili aweze kukuza labda vitu vingine. Sasa ile sukari inapoacha kutumiwa na cells, kinachotokea ni nini? Kwamba ile sukari inajaa kwenye damu, inakuwa nyingi, tayari mgonjwa anaenda kwenye kisukari kutokana na ugonjwa alionao mwingine. Hata shida ya thyroid, akiwa mtu ana shida za thyroid inaweza kapelekea hiyo hali ya sukari kuwa nyingi kutokana na ugonjwa alionao. Kwa hiyo hicho ni kisukari katika aina zake
Okay, hizo ni baadhi tu ya aina ya kisukari.
ambazo zipo common, ambazo kama tunafahamu ni moja namba mbili, lakini hizi nazo zipo ambazo mbili na ya yes.
Okay. Common ni namba 1 na namba 2. Hizi zingine ni ambazo zinajitokeza. Okay, mimi ni kushukuru tena mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mengine mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari. Na mtazamaji, kumbuka hii ni Zahanati na leo tunazungumzia zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari. Huenda katika familia yako kuna mtu ni muhanga, kama sio wewe basi ni mjomba, shangazi na wengine. Leo tuko maeneo ya hapa Bonyokwa na tuko katika dispensary ya Peking Health Care. Endelea kubaki nasi, tutarejea hivi punde.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho.
Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Zahanati.
Na mtazamaji wa Zahanati Tumaini Television, tumerejea tena kwa ungo yetu ya pili na ya mwisho, lakini tuko na Dr. Rajabu kutoka Peking Health Care Dispensary maeneo ya Bonyokwa hapa. Tumezungumza mengi kuhusiana na ugonjwa huu, lakini sasa mtu atajuaje kama ana dalili za ugonjwa wa kisukari na nini afanye?
Okay. Dalili za ugonjwa wa kisukari kwa wagonjwa ambao wanakuwa na uelewa haraka wataona dalili kuna za mwanzo na dalili za wengi wanaokuja hospitali wanakuja tayari wakiwa katika complications. Unajua ugonjwa wa kisukari ni asymptomatic. Unaweza ukauona na ukapuzia, na wengine unaweza usiuone ukaja na dalili za mwisho tayari ishakuwa kubwa.
Okay.
Ya, kwa hiyo sasa dalili za haraka huwa kuna vitu tunaviita 3 P's kitaalam. Kuna P tatu ambazo hizo zinatumiwaga na madaktari wengi kuweza kukumbuka haraka dalili za mgonjwa wa kisukari, ambao tuna mojawapo ni polyphagia. Hii ni mtu anakuwa anajisikia hali ya kula sana.
Kula sana.
Yes. Alafu nyingine pia ni polyuria, kukojoa mkojo mwingi, na nyingine pia ni polydipsia, kunywa maji mengi. Nikitaka nikuchambulie kidogo, polyphagia ni kwamba mgonjwa mwenye sukari namba 1 au namba 2, mgonjwa huyu anakuwa ana shida ya sukari na kuweko nyingi ndani ya damu yake. Kwa hiyo huyu mgonjwa, hii sukari haiendi katika seli. Kule katika seli, seli inahitaji chakula iweze kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba ile sukari kama haifiki, mwili una njia za kufanya hali ya kupata nguvu kwa njia nyingine tofauti na glucose. Endapo glucose lakini ndo chanzo kubwa cha nguvu. Kwa hiyo unakuta seli, sukari imebaki katika damu nyingi, seli yako kule inahitaji chakula lakini haiwezi kufika kule. Kwa sababu gani? Hamna mawasiliano. Aidha ni insulini haipo kwa sukari namba 1, na kwa sukari namba 2 insulini ipo lakini haiwezi kuleta matokeo ya sukari kwenye damu ije huku. Kwa nimekuelezea kwamba yes, kwa hiyo hicho ni chanzo kwa kiasi gani mtu anapata sukari namba 1 ni kwamba insulin haipo.
Haizalishi sasa.
Kisukari namba 2 ni insulin ipo lakini haifanyi connection zozote. Hii nitakuelezea kwenye risk factor ya kwake ikoje, ya mtu anapata kisukari namba 2 yukoje. Hapa sasa kwenye dalili, huyu mgonjwa ambaye anakuwa ana sukari, sukari iko nyingi huku kwenye seli ya masa, unakuta seli zake zinakuwa zinapata njaa. Kwa hiyo zitatumia chakula kilichohifadhiwa kama mafuta au protini kutumia kutengeneza nguvu. Kwa hiyo unakuta zikitumia mafuta au protini, mwili una sense kwamba tuna shida. Sasa inabidi huyu mtu atapata njaa ili ale, anakula lakini bado sukari iko nyingi. Kwa hiyo inaendelea kubuild katika damu. Kwa hiyo ndo polyphagia, anakula sana kwa sababu gani? Seli zina sense hazina chakula, lakini kumbe chakula kipo katika damu. Umenielewa? Kwa hiyo unakuta mtu atarespondi kwa kuwa anakula sana. Kwa hiyo ni polyphagia namba 1. Namba 2, mtu huyu ile sukari imebaki nyingi katika damu, tambua. Kwa hiyo ile sukari itataka kutoka kwenye mwili, itatoka na mkojo. Kama toka na mkojo, huyu mtu atapata mkojo mwingi. Kwa sababu gani? Sukari itahitaji kupita na maji mengi. Kitaalamu tunaita osmotic diuresis, yani kwamba maji yanaenda sehemu ambapo kuna particle nyingi. Kwa hiyo mtu huyu atakojoa sana sababu ya kupush ile sukari. Kwa hiyo ile sukari itatoka nyingi, atapata polyuria, mkojo utakuwa ni atakuwa anakojoa sana. Hii ni dalili za mwanzo.
Maana hapo kwenye mkojo kwa maximum labda mara ngapi, labda kwa muda wa usiku mara ngapi mtu anaweza kusema akaya ameenda sema sasa hii inanipelekea kuwa ninaweza kaa na dalili?
Yeah, okay. Dalili ya ugonjwa, yes. Sasa kwa kawaida mtu anatakiwa akojoe si zaidi ya mara 5 kwa mchana na si zaidi ya mara 2 kwa usiku, endapo mtu anakunywa maji kawaida na anaishi kawaida. Lakini kama mtu atakunywa labda maji mengi wakati wa kulala, anaweza kukojoa zaidi ya mara 2. Lakini ikitokea mara 5 usiku hujanywa maji, jifikirie kuna shida. Au mchana imetokea zaidi ya mara 5, napo kuna shida na hujanywa maji mengi. Kwa tayari hapo utakuwa umeona kwamba mbona nakojoa zaidi kupita kiasi. Hiyo ni dalili za mwanzo. Kwa sababu gani? Sukari iko nyingi lakini haina pa kwenda, inabidi itoke na maji na mkojo. Sasa wakati unatoka na mkojo, ule mkojo wako wewe, kuna dalili nyingine inaingia ambayo itapimwa na mtaalamu na kuigundua. Mkojo wako utakuwa umecontain glucose. Ukienda kupimwa labda UTI, daktari nakojoa sana, naomba nipimwe labda na UTI. Utajifikiria magonjwa ya kawaida kama UTI. Ukienda kupimwa mkojo wako kwenye urine analysis unaonekana kuna glucose. Ukishaona kuna glucose, maana yake unatakiwa tufikirie kuna sukari ndani ya mwili. Kwa hiyo hii ni dalili ataiona mtaalamu.
Lakini ule mkojo wako ungekuwa kuna uwezo wa kulamba mkojo, ukiulamba unakuwa ni sweet, ni tamu sababu ya sukari. Kwa hiyo kuna glycosuria, mgonjwa mkojo unakuwa una sukari, unatoka mwingi na unakuwa na sukari. Dalili ya mwisho ambayo ni haraka kuiona ni polydipsia. Mgonjwa huyu anapoteza maji mengi, anakojoa sana. Kwa hiyo obvious mwili utahitaji kupata maji mengi, atakuwa anakunywa maji sana, ni polydipsia. Kwa hiyo mgonjwa atakuwa anakunywa maji sababu anapoteza maji mengi. Seli zinakuwa dehydrated sababu maji yanaondoka. Kwa hiyo seli zikiwa dehydrated zinatoa taarifa katika ubongo kwamba tunahitaji maji. Kwa hiyo atakunywa maji ili aende katika seli, lakini obviously katika damu pale atatoka tena mengi. Kwa hiyo mgonjwa atakuwa anakunywa maji mengi, anapoteza mkojo mwingi na anakuwa na hamu ya kula sana.
Na kuhusu vipi kuhusu kutoka jasho?
Kutoka jasho sana hatuihusishi, inawezekana labda una shida nyingine tofauti na hiyo. Ukitoka jasho sana ni dalili nyingine katika mfumo wa kisukari. Kutoka jasho sana ni dalili ya hypoglycemia. Sukari ikipungua sana mwili una sweat. Kwa wagonjwa ambao ulikuwa unahudumia labda wa kisukari, wanatoka mgonjwa ambaye labda amehudumiwa kwa kupewa dawa, labda dozi kidogo inakuwa ni kubwa kupita kiasi, sababu hakufuatilia baadhi ya vipimo, mgonjwa huyo sukari ikishuka anaweza karani kwenye hypoglycemia au amepoza, ametulia, na pia anaweza kawa wakati mwingine anafata shaking. Akifanya shaking anaweza kwenda kwenye sweating, mwisho wa siku anaweza kupoteza fahamu, akapata hata degedege na kupelekea kifo. Ndio maana nakwambia sukari ya chini inaweza ikaua haraka kuliko sukari ya juu, sababu sukari ya chini inasababisha mwili wako ukose nguvu.
Umeongelea swala la degedege, hata kwa mtu mzima inakuwa ina pia kama degedege tuliozoea kuona kwa watoto.
Yes, kuna aina za degedege zinatokea, zipo. Kuna mwili mzima kushake, sana sana hao wanapata mwili mzima ambao wanakuwa wanapungukiwa sukari, sababu inakuwa imeaffect sehemu nzima ya ubongo. Ya, kwa hiyo sasa mgonjwa ambaye anakuwa na shida ya sukari ya kushuka inaweza kapelekea huko. Ni dalili mojawapo ya mgonjwa akipata degedege ambaye alikuwa na kisukari alipewa dawa, kwa historia yake ya nyuma inabidi ufikirie hicho kitu.
Na vipi kuhusu swala la sukari ya kuambukiza? Je, kwanza kuna ukweli wowote kwamba sukari inaambukiza na not kuambukiza, unarithi? Kuhusu kurithi sukari, ipo una uwezekano wa kurithi ugonjwa wa kisukari? Na je, kuna uwezekano wa labda kuambukizwa ama kupata kutokana na ulaji labda vitu kama hivyo?
Okay. Ya hiyo manake tunaenda kwenye risk factors.
Visababishi.
Ni nani anayepata kisukari? Anayepata kisukari sana sana hapo tutakuelezea ni mtu ambaye tumchukue mtu kwenye kisukari namba 2, ambaye anayepata sukari, huyu mgonjwa anapata sukari kwa njia ya nilikwambia mara kwanza lifestyle. Siku hizi tunapata sukari, ipo factor ya kurithi hatuitoi, lakini ya kurithi ikutane na mazingira yako. Unaweza kuwa katika ukoo kuna shida ya kisukari, lakini kutokana na mazingira uliojiwekea ukajiweka prone kuwa na kisukari. Lakini kana kuna shida ya kisukari ukajitahidi kumaintain mazingira yako ya nje na usiweze kuonyesha ile features za kuwa na kisukari. Je, yupi ambaye anapata akiwa mwenye genetic makeup, akifanya mazoezi vizuri na akapunguza uzito, body mass index isivuke ikawa ya obese? Huyu mgonjwa akiwa na body mass index chini sana sana, akawa na chini ya 25, anafanya mazoezi vizuri, huyu mtu anaweza asiende kwenye kisukari. Lakini inaweza katokea mtu mwingine anafanya mazoezi, mtu mwingine anakula hafanyi mazoezi, huyu mtu anaweza akapata kisukari. Kwa mfano mtu obesity, mtu ana body mass index ya 30, unakuta ukishakuwa ni obese na uko inactive, mwili wako unafeli, unakuwa kwenye shughuli nyingi unatumia wakati mwingine mafuta akiwa mengi yakifanyiwa kuchomwa, huwa anazalisha kunaitwa adipokines. Adipokines hii ni kemikali ambayo inakuja kusababisha seli zako ambazo zilikuwa zinahitaji zipokee sukari kutoka katika damu ziingie ndani katika seli, kuipunguza katika damu, zinafeli. Unapata kitu ambacho kinaitwa insulin resistance. Insulin resistance, unakuta mgonjwa, mtu wa kisukari namba 2 ameongezeka uzito, ana mafuta mengi, yale mafuta yakichomwa anakuletea hicho kitu. Kwa hiyo unakuta mgonjwa anapata kisukari namba 2 kutumia nini? Obesity kama factor moja wapo. Kwa hiyo maisha ya sasa, physical inactivity, haufanyi mazoezi hata kwa nusu saa kwa siku, hiyo ni shida. Sababu ukifanya mazoezi unaongeza uwezo wa seli zako kupokea nini? Sukari. Sababu inahitajika kutengeneza nguvu, kwa hiyo sukari inatoka katika damu. Na ukifanya mazoezi sana, hata receptors ambazo zinahitaji kupokea sukari zinajitengeneza nyingi katika seli yako, kwa hiyo sukari inaingia nyingi. Kwa mtu ambaye yuko physical inactive, ni obese, anatumia vyakula ambavyo sasa hapa kwenye vyakula carbohydrate tunatumia sana, ndio vyakula vyetu na ndio ni sukari. Umeona? Kwa hiyo sasa unaweza ukatumia, lakini kuwa active kwenye physical exercise, lakini msitumie carbohydrate kupita kiasi. Kuna proteins zipo, changanya na proteins.
ili kuavoid hivyo vitu ambazo hizo ni risk factor. Lakini tambua kwamba sio kila mtu mnene anapata kisukari. Kwa hiyo unakuta mtu ni mnene lakini hana
Dalili hizo za
hizo dalili, inaweza ikatokea, lakini si vizuri, inabidi tufanye mazoezi.
Daktari Rajab, nikija kwenye tayari tumeshapata tatizo la kisukari. Sasa nitatumia vyakula vipi ili kuweza ku maintain sasa nisiendelee kupata madhara zaidi, ama huenda labda kinapona kabisa nikitumia vyakula hivyo?
Unajua kisasa kwa wakati huu sisi nchini kwetu hatujaendelea sana, lakini wenzetu walioendelea wanasema kwamba diabetes is no longer a chronic illness, sio ugonjwa wa muda mrefu, ni ugonjwa ambao unaweza ukaisha kutokana na diet unavyoitumia. Kuna vyakula ambavyo vinaitwa ketogenic diet.
Weka vizuri hapa. Ni ugonjwa ambao unaweza ukaisha ukapona, I mean nikapona.
Yeah. Ukaisha endapo unatumia vyakula ambavyo ni sahihi kutokana na mazingira yako. Je, kwa nini vyakula sahihi? Sababu gani? Shida ya kisukari ni kwamba unatumia vyakula vyenye sukari na unapata kisukari. Kwa endapo mgonjwa akitoka katika vyakula vya sukari kabisa anaweza akakaa sawa. Je, huyu mgonjwa amejiwahi mwanzo hajapata complications. Sababu kuna complications za kuua figo, kuna complications za kushambulia mishipa ya fahamu na kuna complications za kushambulia labda macho. Sasa mgonjwa huyu alikuwa labda amejiwahi mapema, ni wapi anaweza aka-avoid akatoka? Je, huyu mgonjwa cha kwanza atakiwa avoid glucose. Sasa je, vyakula vya carbohydrate ambavyo vina glucose ni vipi? Kama ugali, wali, na ukiangalia ndo tulivyo navyo. Kwa sisi tunafeli hapo kwa sababu vyakula vyetu tulivyo navyo ni hivyo na ndio vinatupa nguvu.
Ugali na wali sana.
Lakini wenzetu walioendelea kutumia chakula kinaitwa ketogenic diet. Ni diet ambayo imecontain fats and proteins. Hamna hapo carbohydrate na mtu anakula na shiba. Lakini sasa sisi mazingira yetu yako hivyo. Je, tunamshaurije mgonjwa kutokana na mazingira yetu ya hapa?
Protini na mafuta tu.
Sasa kule wenzako wanatengeneza katika mfumo huo ipo. Lakini sisi ambao hatuna tunafanyaje? Sasa tunatumia ugali. Tunawashauri wagonjwa wetu wenye sukari ili kuweza kujizuia wasipate complications za sukari ni kutumia wanga katika mfumo mdogo. Unaona ngumi yako, ukiikunja ngumi, ugali wako utakuwa size ya ngumi yako.
Okay.
Mboga za majani zinatakiwa ziwe kwa wingi. Zinatakiwa utumie ni mara mbili ya ugali unaokuwa umeuweka.
Okay.
Kingine pia hata wali kutumia ni kibakuli kidogo ambacho mboga za majani ziwe nyingi, protini ziwepo, nasemea nyama. Mfano mzuri ni nyama, nyama ambayo ni nyeupe, si nyama nyekundu. Nyama nyeupe ina gani? Kama samaki ya kuku, lakini kuku wetu unafaa wafahamu hawa broiler ambao tunawahi kuwakuza tayari kuna shida zingine tunaipata.
Kama nyama ya kuku.
Kwa hiyo tukitumia samaki ni safi zaidi na mboga za majani ziwepo.
Sawa.
Kwa mtu anayetumia labda ni pure vegetarian anatumia samaki na mboga za majani, huwezi kumsikia na kisukari huyu mtu. Lakini sisi ambao tunatumia vyakula hivi tukiwa wadogo tunakuwa tuna risk ya kupata kisukari. Kwa hiyo tutajizuia aje? Ndio tufanye mazoezi. Hivi vyakula kama tunakula tupunguze ulaji wa hivyo vyakula. Unakula chakula usiku wakati unaenda kulala. Hebu niambie kwa mfano mtu ana chakula cha usiku anakula saa 3, saa 4 afu anaenda kulala hapo hapo. Maana yake anatengeneza chance ya kile chakula kiingia ndani ya mwili, kikatengeneze mwili, kutengeneza mafuta, kujipa risk. Kuna bidi tu kwanza muda wa kula jioni tu, wa kula chakula cha usiku tulete chini. Tule wakati ambao hatuendi kupumzika hapo hapo, kuwa physical inactive. Maana una build chakula kije ndani kuletea shida. Kwa hiyo sisi tunashauri mgonjwa ambaye anazidi kujizuia na kisukari hajapata, apunguze wanga kwa wingi, afanye mazoezi, atumie matunda kwa wingi. Pia mgonjwa ambaye ana kisukari anahitaji kuendelea kutokupata complication na akae sawa. Mgonjwa kutokana na mazingira yetu tunatumia carbohydrate, ataendelea kutumia dawa.
Mimi nikushukuru sana daktari, tumeweza kuongea hayo machache, bila shaka atakuwa yamewasaidia wengi. Rai yako ni ipi kwa watazamaji wanaokutazama wakati huu?
Mimi ninachoshauri kutokana na mada ya leo, watu tuwe na tabia ya kufanya check up. Unajua kisukari ni asymptomatic, ni ugonjwa ambao usiugundue mpaka unafika kwenye dalili kubwa. Kwa hiyo mgonjwa yoyote ambaye ana mtu yoyote wa kawaida ambaye kabla ya siku zote namshauri afanye check up. Njoo hospitali, angalia sukari yako, angalia pressure yako, hivi itakusaidia. Sababu endapo hufanyi check up, utakuja kusema una UTI, utaenda kupima, utakuta una sukari kwenye mkojo, tayari itakupa shida, itakuletea kwamba vipi na kuaje. Lakini endapo unafanya check up kila wakati itakusaidia.
Shaka utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari ama diabetes ambayo imekuwa ikitafuna watu wengi, na hata baadhi ya watu wamekuwa wakiogopa, akisikia na ugonjwa wa kisukari basi tayari anapoteza matumaini. Kumbuka tumaini bado lipo, ni wewe tu kuweza kuchukua hatua ya kuangalia ni namna gani unaweza kuepuka mazingira hatarishi ambayo yanasababisha wewe kuweza kupata ugonjwa huu, na hata kama tayari umeshaupata basi zingatia kanuni na masharti ambayo umeelekezwa na daktari wako kutoka kituo cha afya. Mimi sina mengi siku ya leo, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia maoni na ushauri nazidi kuyafanyia kazi. Tupo pamoja. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, ukiniita Woman of Grace itakuwa umenitendea vyema. Leo tulikuwa katika dispensary ya Peking Healthcare hapa maeneo ya Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Till next time, bye bye kwa sasa.